Mkwakwani ina viti baadhi ya maeneo. Gladi Kalalasa anakwenda kuchonga mkwaju wa penalty ya kwanza kabisa katika zoezi hili. Kalalasa ameiweka kambani penalty ya kwanza kwa upande wa Coastal Union. Penalty kali kabisa ambayo imemtesa golikipa Metacha Mnata.
Akionyesha umahiri mkubwa sana, anampeleka kushoto Metacha Mnata ambaye aliruka upande wa kulia. Ibrahim Imoro karejea tena ndani ya neti.
Ibrahim Imoro kutoka Ghana. Imoro! Oh, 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 oh! Siku mbaya kazini kwa Ibrahim Imoro, anakosa mkwaju wa penalty, na huu ni mkwaju wa penalty wa pili katika mchezo huu.
Alichagua upande mwingine, alichagua kupeleka kwenye paa la lango, alichagua kupeleka nyavu za juu, lakini ikapaa na kuota mbawa kwenda mbali zaidi na lango lilipo. Abad ndani ya Coastal Union, penalti tatu zote amefunga na mabao mengine mawili pasi penalti kukamilisha idadi ya mabao matano.
Hebu tuone Mabad Maulid all the way kutoka Zanzibar, yuko nyuma ya mpira. Tuone Mabad Almanusura aicheze Metacha Mnata, lakini Mabad Maulid anaiweka kambani na anawaambia shangilieni Mangush. Penalti kali kabisa.
Alipiga katikati eneo ambalo Metacha Mnata alikuwa ametoka, aliuacha ule mguu juu juu, mpira aliupunyua kidogo. Tazama, Metacha amekwenda, lakini mguu ulibaki ukagusa mpira ambao ulikwenda kutikisa nyavu,
Tuone mambo yatakuwaje. Alijiunga na miamba hii akitokea Kino Boys ambao wapo kwenye hali tete kwelikweli katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Pipino ameweka kamba, mkwaju wa penalti wa kwanza anapata Singida Black Stars katika miwili. Sasa ni 2-2 kwa maana ya mikwaju iliyopigwa.
lakini ni 2-1 kwenye scoreboard. Coastal Union Mangush wakipata yote na Singida wakikosa mmoja. Pipino alimhamisha upande Chuma mgeni ambaye alikwenda kulia na mpira ukaelekea kushoto ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
George Aman Wawa, nyota ambaye leo kutamba pia na kikosi cha Dodoma Jiji. Tuone mambo yatakuwaje. George Wawa wanapata mkwaju wa penalti tatu Coastal Union,
Kwa utulivu na umakini mkubwa alichagua eneo ambalo lilikuwa gumu sana kwa Metacha kuweza kuhisi mpira utaelekea. Metacha amebadili upande wa kuruka, tazama aliporuka sipo na mpira ulipoelekea. George Amani Wawa anakamilisha 100% kwa Coastal Union.
wakataka kuona anaendelea kufanya vizuri. Joseph Gede kutoka Ivory Coast yuko nyuma ya mpira, tuone jaribio hili itakuwaje. Joseph Gede, Gede anakataliwa. Hey, hey. Hey, hey. Chuma mwamba huyo hapa ana dance dance, anaimbiwa yeye, chuma chuma chuma, na ameokoa mkwaju wa penalty. Ni mikwaju mitatu kwa mitatu imepigwa
Alitazama kwa makini sana mpira wa Joseph Gede kabla hujatoka. Licha ya kujiandaa kwa kiasi kikubwa, Joseph Gede alipiga katika eneo ambalo Chuma mgeni aliweza kuhisi utaelekea huko na kucheza.
kwa maana ya hatua ya nusu fainali. Geoffrey Manyasi, Geoffrey Manyasi anakataliwa, captain kwa vitendo, lakini imekwenda tofauti. Ilikuwa yeye kumaliza biashara, kumaliza mkwaju wa mwisho.
Ili Coastal Union itinga hatua ya nusu fainali, lakini yeye ndiye ambaye amekosa. Maabad Maulid anafuata akenda kumweka sawa.
Aliweza kwenda kwa usahihi safari hii Metacha Mnata akiucheza ule mkwaju wa penalti itamalizika, wakipata tasubiri mpaka mkwaju wa Coastal.
Kitu bonge moja la penalty, sio la ufundi sana.
Kwenda kukandamiza kwa ujazo mkubwa sana, shuti kali, mpira ambao ulimshinda Chuma Mgeni. Kasi ya mpira ilikuwa kubwa, akashindwa kufika kwa wakati. Tazama, alifunika kwelikweli ule mpira licha ya kuonesha kwamba ameotea, lakini kasi ilikuwa ni nzito.
Winga msumbufu sana Bakari Msimu, yeye na Metacha Mnata, tuone mambo yatakuwaje. Msimu amerudi nyuma na mwangalia Metacha anafanyaje? Bakari Msimu, go Dubai! Rasmi Coastal Union wanakwenda nusu fainali la kombe la shirikisho benki ya CRDB kwa msimu wa 2025/26. Wamefanikiwa. Ilikuwa vuta ni kuvute. Singida Black Stars walikuwa na kila nafasi kuanzia katika mchezo, walitengeneza nafasi nyingi za hatari, lakini wakashindwa kuzitumia. Wakapata faida mkoja penalty kwenye dakika za 90 za kawaida, wakashindwa kutumia. Hatimaye wenyeji Coastal Union Mangush wanafanikisha mission, wanafanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali. Singida Black Stars wamemaliza mwendo hatua hii. Hakika ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute. Muda wote alikuwa nami Gharib Mzinga, sambamba nami ni Ayubu Hinjo. Full time mechi malizika, Singida wameisha hapa, Coastal nusu fainali.